Watanzania wawili wamepata fursa ya kuwa miongoni mwa wanachama mashuhuri wanne wa Bodi ya Ushauri ya Kidiplomasia Afya Jamii ya Kimataifa, yani International Health Diplomacy Advisory Group. Miongoni mwa wanachama wanne mashuhuri wa bodi hii kutoka Tanzania ni Dr. Tuli Kapologwe, mkurugenzi mkuu wa Jamhuri ya Afya Afrika Mashariki, Kati na Kusini, ambaye pia aliwahi kuwa mkurugenzi wa huduma ya kinga kutoka Wizara ya Afya, pamoja na Dr. Julieta Tibyesiga, mtetezi na mwelimishaji wa afya ya uzazi kwa vijana rika balehe, ambaye kwa sasa anajitolea katika sehemu ya elimu ya afya kwa umma chini ya idara ya huduma za kinga, Wizara ya Afya. Ushirika wao unaakisi dhamira ya dhati kwa kukuza sauti ya uongozi wa Kiafrika katika kuunda mustakabali wa kidiplomasia ya afya. Ikumbukwe tu Bodi ya Ushauri ya Kidiplomasia ya Afya ya Jamii ya Kimataifa imeanzishwa mwaka huu chini ya Shule ya Afya ya Umma ya Chuo Kikuu cha Memphis nchini Marekani, inayohudumu kwa jukwaa la kimkakati na wakutanisha wataalamu wakuu katika afya ya kimataifa, uhusiano wa kimataifa na sera za umma. Bodi hii ya ushauri yenye taaluma mbalimbali imejikita katika kuimarisha nyanja ya kidiplomasia ya afya, eneo muhimu linalounganisha afya ya jamii na ushirikiano wa kimataifa. Kazi kuu ya bodi hii ni ushauri ili kutoa mwongozo wa kimkakati wa hali ya juu, kukuza ushirikiano wa kimataifa na kuunga mkono maabara ya kidiplomasia ya afya ya jamii iliyokwisha anzishwa. Maabara hii ni bunifu ya kuandaa wanadiplomasia wa afya watakaoweza kukubaliana na changamoto za afya duniani, hasa katika nchi za kipato cha chini na cha kati. Hongera kwa wanachama hawa, na hii inaonyesha kwamba Tanzania ni nchi yenye nguvu.